A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim Muhammad wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Siku ya 12, wakati ambao kwamba ilipokuwa inaelekea magharibi, ndio siku ambayo kwamba wale mateka mabanati ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam walikuwa karibu kufika Kufa, lakini kabla kuingia wakabaki wamepiga hema ili wasubirie matayarisho na maandalizi, na ilikuwa pia ni amri kutoka kwa Ubaidullah ibn Ziyad. Kwa hivyo ndio maana anasema mpokezi kuwa lamma wasala askar ila al-Kufa, wakati ule msafara ulipokuwa unafika katika mji wa Kufa, karibu ufike katika mji wa Kufa, ghabati shams, yani ilikuwa jua imezama. Falam yatamakkanu min an yadkhulu al-Kufata biajma'ihim, basi hawakuweza kuingia mji wa Kufa wote, walikuwa hawezi kuingia wote. Fanazala tawaifu minhum, wakashuka baadhi yao, yani upande wa askari, kwa ajili kulikuwa kuna upande wa askari na upande wa haram Rasulillah. Sasa wale maaskari wakawa ni wenye kushuka na wakajitengezea hema, na upande wa pili pia, upande wa haram Rasulillah wakashuka pasina kuwa na hema, bali waliketi hivyo hadi kusubiria siku ya kesho au siku ambayo kwamba itakayofuatia. Ndo anasema wadharabu alkhiyama, na wakatayarisha hema, walfasatit, na pia wakatayarisha yale mahema, lianfusihim, kwa ajili yao peke yao, fi nahiyatin, upande mwingine, wa anzalu sabaya, na pia wakateremshwa wale mateka, wa ahla baiti rasulillah, na nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fi nahiyatin ukhra, na wakashukishwa upande mwingine watu wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Falamma madat sa'atu min al-layl, yani wakati nyakati za usiku ilipokuwa inagonga na inaenda, kharajat jamaatun, habari ilikuwa imefika katika mji wa Kufa kuwa maaskari washafika na wanahitajia vyakula. Kwa hivyo walitayarishiwa vyakula kabla ya wao kuingia Kufa, na wakatayarishiwa vyakula ili wapelekewe katika hema, sehemu ambayo kwamba waliokuwa. Ndo anasema mpokezi kuwa wa anzalu sabaya wa ahla baiti rasulillah fi nahiyatin ukhra falamma madat sa'atu min al-layl, wakati nyakati za usiku zilipokuwa zinaenda, kharajat jamaatu min al-Kufa, walitoka baadhi ya watu kutoka Kufa, wa ma'ahum dhuruf, huku wakiwa na vyombo, wal awani wal mawaid, wakiwa na vyombo, wakiwa na vitu ambavyo kwamba ni ya vitayarishi vya mtu Kula chakula, vyombo, sahani, maji na vitu kama hivyo. Walmawaid almamlua, na meza ambazo kwamba zilikuwa zimejaa na nini, billuhumi almatbukha, nyama ambayo kwamba yalikuwa yamepikwa, wasairi alatima, na vyakula vingine. Ama upande wa huram Rasulillah, la, ilikuwa ni tofauti, ilikuwa ni tofauti kabisa. Wa atfal ahli albayt, huku watoto wa nyumba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fi dhalika alwaqti, katika wakati ule na usiku ule, fi shiddati albukaa, walikuwa wanalia sana, waljaza min dhurri aljuu, walikuwa wanalia sana kwa ajili ya madhara ya njaa. Ndugu yangu Muislam, unajua mtu atakapokuwa na njaa vizuri sana, unajua mtu atakapokuwa na kiu vipi huwa anahisi? Je, atalala? La, hatakuwa ni mwenye kulala, hususan mtu akiwa na kiu, vipi hali yake huwa yuko. Amara Ibn Ziyad fi yaumi wurud ahli Muhammad, aliamrisha Ubaidillah ibn Ziyad siku ya hao mateka kuingia, ambaye kwamba ni siku ya 13, aliamrisha Ubaidillah ibn Ziyad siku yao kuingia Kufa, an la yakhruj ahadun. Amri ya kwanza ilikuwa ni asitoke yoyote min ahli al-Kufa, asitoke yoyote kwa watu wa Kufa, maasilahi, asitoke huku akiwa yuko na silaha. Wa amara, na akaamrisha askari zaidi ya 10,000 an yakhudhu, wawe ni wenye kuchunga al-aswaqa, wawe ni wenye kuchunga soko, wa turuqa, na njia, washaware, na njia, khaufa minan nas, kwa ajili ya kuhofia watu. Kwanza, amri ya kwanza ilikuwa ni watu wa Kufa asitoke yote na silaha. Kama utabeba silaha basi utakumbana na utawala wa Ubaidillah ibn Ziyad. Na majeshi na askari wawe ni wenye kuchunga kila kona ya Kufa, yani kila kichochoro wawe ni wenye kuchunga na kulinda. Anaendelea anasema khaufa minan nas, yote haya ni kwa ajili ya nini? Ni kwa ajili ya kuogopea watu wawe wasije wakasababisha madhara mengine tena. Kwa ajili Ubaidillah anajua wazi kwamba watu wa Kufa wengi walikuwa wanawapenda nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya kwanza. Ya pili, lao wengine watakapoona ile mandhari ya wale mateka kuingia katika mji wa Kufa watakuwa na huzuni ya hali ya juu na wanaweza sababisha mambo mengine. Kwa hivyo ndo maana akaamrisha pia maaskari waje kwa wingi, ili mtu yeyote asiwe ni mwenye kuja na kufanya mambo ambayo kwamba hayafai. Ndio maana anasema khawfa minan nasi an tuharrikahum alhamiyya walghaira ala ahli albayt, yani wasiwe ni wenye kuwa na ile, wasiwe ni wenye kuwa na ile joto na ghaira kwa ahli albayt alayhim afdalu salatu wassalam, idha raawhum fi tilka alhala au idha raawhum bitilka alhala, watakapoonekana katika hali hile. Wa amara an tuj'ala ruusa, na pia Ubaidillah akaamrisha vichwa viwe ni wenye kujaliwa na kuwekwa katika nini, fi awsati almahamil, katikati ya mahemeli, amama nas, mbele ya watu. Yani itakapopita msafara ule wa ngamia wa kwanza, ngamia wa pili, ngamia wa tatu, ngamia wa nne, ngamia wa tano, katika hao ngamia au katikati ya ule msafara vikuwe kuna vichwa ambavyo kwamba lao wale watu ambao kwamba walikuwa wanasimama watakapoangalia wanaona kuna vichwa ndio hivi vinapita. Kisha hata Hadi sababu yote kufanya ni nini? Ni kwamba ishinde watu waingiwe na hofu wal khashya, na uoga, wasiwe na ile ushujaa, bali waingiwe na hofu, kuna kichwa cha mtu fulani, kuna kichwa cha mtu fulani. Anasema mpokezi mmoja kwamba aqbaltu fi tilka sana, huyu bwana anasema kwamba katika mwaka ule, mwaka wa 61 wa Hijiria, aqbaltu fi tilka sanati min alhaji, katika mwaka ule nilikuwa nimetoka hija. Fadakhaltu alkufata, nikawa ni mwenye kuingia katika mji wa Kufa. Hiyo tayari ni siku hiyo ya 13. Fadakhaltu alkufata, nikawa ni mwenye kuingia mji wa Kufa. Faraaitu alaswaqa muattalatan, nikaona masoko hayafanyi kazi. Wadakakina muqfala, na maduka zimekuwa ni zenye kutiwa kufuli. Wannasu ma baina bakin wa dhahikin, na nikaona katika watu kuna yule ambaye kwamba analia na kuna yule ambaye kwamba anayecheka. Faraaitu nisaa ahli lkufa, nikaona wanawake ambao kwamba walikuwa wanaishi mji wa Kufa, latimatin, wanakuwa ni wenye kupiga latimati alkhudud, wanakuwa ni wenye kupiga shavu zao, yani wanajipiga. Faaqbaltu ila sheikhi minhum, nikawa ni mwenye kwenda katika mmoja wa wazee ambao kwamba alikuwa yuko katika wakati huo katika tukio hilo. Waqult, na nikamwambia, mali ara nnas, kwa nini naona watu baina bakin wa dhahikin, kwa nini naona katika watu kuna yule ambaye kwamba anaelia na kuna yule ambaye kwamba anayecheka. Alakum idun, je, mko na idi? Lestu aarifu, ambaye kwamba idi ile mimi sifahamu au sijui. Fa akhadha biyadi, anasema huyu mpokezi ambaye kwamba aliyetoka haji, fa akhadha biyadi, basi akanishika mkono, waadala bi ani tariq, na akanivuta kutoka njiani sehemu ambaye kwamba tulikuwa. Thumma baka bukaan aliya, kisha yule mzee akaanza kulia. Thumma baka bukaan aliya, akaanza kulia. Waqal, na akasema, sayyidi, ewe bwanangu, ma lana eid, hatuna idi sisi, walakin bukauhum, lakini kulia kwa hawa watu ambao kwamba umewaona, wallahi ni kwa ajili ya nini? Min ajli askarain, ni kwa ajili ya jeshi mbili. Askarun dhafir, jeshi ya kwanza imeshinda, wa askarun maktulun, na kwa ajili ya askari ambayo kwamba wameuliwa. Wal akhar maktul, na jeshi nyingine limekuwa lenye kuuawa. Faqult, basi na nikasema, waman huma, na nani hawa wawili ambao kwamba mmoja mshindi na mmoja ameshindwa? Faqal, akasema, askaru lhusain maktul. Allahu akbar, yani jeshi la Imam Hussein limekuwa ni lenye kuuawa. Wa askar ibn Ziyad dhafir, na askari ya Ubaidillah ibn Ziyad, yani ya Yazid, ndiye ambaye kwamba imekuwa lenye kushinda. Ndugu yangu Muislam, anasema thumma baka, kisha akawa ni mwenye kulia. Famastatamma bikalame, huyu mzee hakumaliza maneno yake, hatta sami'tu albuqati, hadi nikaanza kusikia zile parapanda zinakuwa zenye kupigwa kwa nguvu, zile trumpet zinakuwa zenye kupigwa kwa nguvu, tudhrabu, zinakuwa zenye kupulizwa, warayatu tukhfaku, na mabendera yanakuwa ni yenye kuwekwa juu na kuning'inizwa kwenye wa idha bil askari, na ghafla tukaanza kuona askari kadakhala al-Kufa, maaskari wale ambao kwamba walikuwa wanaongoza ule msafara wakaanza kuingia Mji wa Kufa, huko nyuma kukiwa kuko na mateka wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hii ni miongoni mwa hali ambayo kwamba ndugu yangu Muislamu iliyokuwepo katika wakati ambao kwamba mateka ya nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam walikuwa wanaingia katika mji wa Kufa. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufufue na hawa watu wema na atuunganishe na hawa watu wema, familia ya nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.